Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanashuka dimbani kule Angola katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tuko na mwamba GB 64, tusikie nini anazungumza katika mchezo huu. GB, kwema kwanza?
Kwanza uongee na GB 64 ambaye yuko Tanzania. GB 64 physical, physical body yuko Tanzania, lakini mentality, morally and mental niko wapi? Niko Angola.
Huyu ambaye yuko Tanzania?
Huyu kwa Tanzania yu ni mwili wa GB, lakini kiroho niko Angola.
Mwili wa GB 64.
Yani niko Angola, niko na timu yangu sasa hivi naongea nayo.
Wana Simba mtafanya makubwa na kuvuka kwenda tunayofuata GB 64.
Nakwambia msimu huu hatuhitaji kufuzu kupitia uwanja wa Taifa. Msimu huu tunafuzu kupitia Angola. Hatujawahi kufuzu takriban miaka 20 na 21 sasa hivi. Hatujawahi kufuzu kupitia nje. Umeelewa eh? Mara nyingi huwa tunafuzu tukiwa ndani ya Benjamin Mkapa.
Na.
Sasa 2003 ndo tulifuzu kupitia nini? Kupitia Egypt. Kule kule tulimtoa Zamalek nyumbani kwake. Umeelewa? Lakini msimu huu tunafuzu kupitia Angola. Kwa hiyo wana Simba wajiandae kwenda kuipokea timu uwanja wa International Airport ya nini? Ya Dar es Salaam.
Wale jamaa wakali wako nyumbani GB 64.
Hakuna chochote. Wakali kuna mkali ana mechi zote anashinda 3-2 3-2.
Lakini anapata ushindi tena wa goli nyingi.
Yaani beki yake inaruhusu magoli. Alafu beki ya Simba iruhusu magoli. Kamfunga nani? Kamfunga Klabu Constantine ambaye naye beki yake mbovu. Beki ya Constantine imeruhusu goli hata na nyumbani kwake na Simba. Ni uzembe tu uliofanyika na nani? Wachezaji wetu ndio wakawasababisha wale wapate matokeo kipindi cha pili. Baridi kali, wameingia, wamerelax kabla mwili haujachangamka, wale wakapata goli mbili ndani ya dakika 5. Haya, amemfunga nani? Amemfunga ule
SS Vaccine.
SS Faxen ambaye beki yake imefungwa na Simba goli ngapi? Kwa hiyo beki alizozifunga zinaruhusu magoli, sio beki ya Simba. Kwani Dar es Salaam alikuja alipata goli?
Lakini
Kwa beki ya Simba iko makini. Mimi naamini kabisa kesho wale hawapati hata goli moja wale.
unataka kuniambia ya kwamba kile ambacho kimetokea katika dimba la Mkapa mkashinda ushindi mwembamba goli moja, huenda kesho mkapata mvua ya magoli GB 64.
Ile kesho mvua ya magoli. Kwani ile mechi Mpanzu alikuwepo?
Mpanzu.
Timu ilikuwa haijachanganya. Jinchazi Hawa bado alikuwa mgeni na mashindano ya kimataifa. Ateba alikuwa bado hajajua rhythm ya Simba. Kagoma alikuwa bado wageni wa mashindano ya kimataifa, wote hawajacheza mashindano ya kimataifa. Kina Deborah Fernandez, lakini sasa hivi timu nzima Ngoma bado moto wake ulikuwa hujawaka. Umeelewa? Pimpin Kamara alikuwa bado. Kwa hiyo sasa hivi sasa ndio timu iko katika rhythm ya kucheza mashindano ya kimataifa. Jinchazi Hawa umemwona juzi katupa goli ndani ya ardhi ya ugenini, ndani ya Tunisia, ndani ya ligi bora namba 2 barani Afrika. Jinchazi Hawa anaenda kufunga goli pale pale. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana tayari ile tension ya mashindano ya kimataifa ishamtoka. Kwa hiyo sasa hivi yuko confident kabisa. Anafanya nini? Anajiamini. Umeelewa? Anajiamini na ashajikubali kwamba mimi ni mchezaji wa Simba. Alikuwa bado hajajiamini. Kwa hiyo sasa hivi ameshachukua ule uhalisia wa Simba. Kwa kesho Bravo kazi anayo.
Uwepo wa Mpanzu unaweza ukaongeza nini katika kikosi cha Simba katika mchezo huu unaofuata?
Utaongeza makubwa na ninaamini kesho ni Mpanzu Day. Kesho Mpanzu anaanza kuingia kambani. Faidika na GB 64. Kesho Mpanzu anaanza kufunga. Kesho. Mpanzu kesho anafunga.
GB 64.
Nakwambiaje, nimelala nimeoteshwa kabisa. Mimi ndoto zangu hazirudi bure. Mpanzu kesho anafunga.
Na Simba anaondoka na ushindi wa goli ngapi?
Na Simba anaondoka na goli kuanzia goli moja kwenda mbele. Akikaa vibaya tunamtia chuma 2 3 pale pale nyumbani kwao. Lakini goli moja lipo naliona kabisa. Tena Mpanzu anafunga goli kesho.
Mechi ya ugenini bila shaka umeiona ambayo umepata ushindi dhidi ya CS Sfaxien. Unataka kocha ingie na mfumo wa aina gani katika mchezo huu GB 64?
Mfumo ni ule ule, kikosi ni kile kile. Kapombe Chabalala, Kamara, hapa Shemalon Shondo naeka na nani? Umeelewa? Namweka na Abdurazak Hamza. Si umeelewa? Juu yake kama kawaida Kagoma. Kama Kagoma angekuwa yupo ningesema acheze na mabeki watatu, masenta beki watatu, Karabu Shoma angeingia, Hamza angepandisha juu angecheza namba 6. Kwa sababu tunahitaji kwanza sare. Yaani hatuhitaji goli liingie huku kwetu, golini kwetu.
Amhitaji goli liingie.
Hatuhitaji goli liingie. Umeelewa? Kwa sababu edi to edi sisi ndo tutakuwa tuanze kupata goli. Umeelewa? Kwa hiyo Ngoma juu nampandisha nani? Midfield teacher. Umeelewa bwana? Fabrice Ngoma. Kulia naweka Kibu, mzee wa speed meter, kushoto naweka Mpanzu, Jinchazi au Ateba. Umeelewa?
David Fernandez bwana ametokea Angola kule kwa nyumbani sasa.
Yuko nyumbani, lakini kwa mechi ya kesho Ataingia kipindi cha pili. Ataingia kipindi cha pili. Na anawajua vizuri, ataingia kipindi cha pili anaenda kumaliza mechi.
Anakwenda kumaliza mechi GB 64. Simba Sports Club wanahitaji sare tu kwenda hatua ya robo finali. Pengine ushindi pata kwenda pia robo finali. Akifungwa maybe head to head itaamua kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na hiyo timu ambayo unacheza nayo siku ya kesho. Simba Sports Club anaweza akapata sare akapata ushindi GB 64.
Ndio maana nikakwambia hatutaki kuruhusu goli. Yaani yule hataki kuruhusu goli, sisi tunatakiwa tupate goli. Si umeelewa?
Katika kipindi hiki cha hivi karibuni imeonekana kwamba safu yenu ya ulinzi inafanya makosa makubwa sana. Uogope pengine inaweza ikatokea hayo makosa ambayo yalifanyika msimu uliopita?
Timu iko makini sasa hivi. Unaona, kwa sababu wachezaji wa Simba ni welevu. Na benchi letu la ufundi bora kasharekebisha matatizo yote yaliokuwa yanasababishwa na mabeki. Ndio maana umeona SS Fraction wamepata sana tabu na beki ya Simba. Umeelewa? Hata mpira wa goli ule umeona umetokea kwa nani? Kwa Shemaron nani? Shemaron Shondo. Imepigwa moja kwa moja, chuma imeenda kutelemka kama inatelemka airport. Ndege inatelemka airport kwa Ateba, Ateba anapiga mtu Dalis, Jincha Zaua anaamua mechi.
Kwa maelezo yako GB 64 ina maana kwamba huwaogopi kabisa hao Bravos.
Yaani siwaogope kwa sababu kwanza tuna historia na viwanja vya Angola. Angola tushaingia mara 4, tumefungwa mechi, tumefungwa na wale nani Libolo FC ndio alitufunga. Na Simba ile ilikuwa Simba oye aye. Simba tia maji tia maji, Simba omba omba. Sio Simba amo. Simba amo haijawahi kufungwa Angola. Simba amo imeingia ilipata sare pale pale. 93 pale Simba ya Simdeuji imeingia imepata sare na Club Sports Villa, kipa Kankawemba bila bila. Tukaja hapa tukawatia chuma tatu. Umeelewa? Simba ya Mgunda, umeelewa bwana, tumeenda tumepata goli, ushindi wa goli 3-1. Tena tumeifunga timu namba 2 katika ubora wa ligi ya nini? Ya Angola, ya Gospel. Tumewafunga 3-1 pale pale, lakini hapa Premier de Gospel hapa tukaja tukawafunga goli 1-0.
Premier de Agosto.
Kwa hiyo ni vile vile kama hawa tu. Yaani hao wanaweza wakachezea chuma nyingi pale pale. Sababu ya Gospel alikuja hapa alifungwa moja, watu wakapiga kelele, tukaenda kwa tukawatia chuma ngapi? Chuma tatu. Kwa viwanja vya Angola sisi tuna historia navyo. Tuna historia navyo sana viwanja vya Angola. Angola sisi hatujawahi kuharibu mechi.
Bana, semaji lenu la CAF Ahmed Ally anasema kwamba mechi hii inakwenda kumalizika pale Angola na mchezo unaofuata basi kikosi atakachokipanga Chiko anakaa pale nyuma, Mangungu anaingia ndani, mchezo unaofuata dhidi ya Constantine. Alafu Ahmed Ally pia naye anaingia ndani, kwa maana kwamba wanapumzisha kikosi kidogo.
Simba kwa uwezo wa Mungu sisi kufuzu lazima tufuzu Angola. Umeelewa? Kwa sababu najua ugumu wa mechi hapa, tukifungwa kule kuja kufuzu hapo, mechi hapa itakuwa ngumu sana. Kwa sababu nina uhakika hawa upande wa pili kijani na njano, hawa wanatolewa kesho. Wakishatolewa wakirudi watataka na sisi tutolewe. Kwa hiyo mechi yetu hata kama tutafuzu tutatumia jasho kubwa sana. Sasa ili yasitokee haya, ili kikombe kituepuke, sisi tunatakiwa tushinde Angola. Si lazima tufuzu kupitia Angola. Tukishafuzu kupitia Angola, mechi ya hapa inakuwa ni mechi ya kutafuta nani aongoze kundi kati ya sisi na klabu Constantine. Ni ya kutafuta nani anakaa juu, nani ataongoza kundi, basi ndio tunachotaka sisi.
Uwepo wa viongozi wa Simba na katika mechi hii ambao wote wameelekea pale Angola inatoa hamasa yote kwa wachezaji wa Simba.
Na hapo ndo unapata maana ya neno halisi ya utawala bora, kwa sababu huwezi ukacheza mashindano ya klabu bingwa ukawa na timu bora bila kuwa na vitu vinne, bila kuwa na utawala bora. Kwanza ni utawala bora. Utawala bora sio utawala bora tu ili mradi. Na utawala bora lazima iwe na good forecast, lazima iwe na good planning, lazima iwe na good coordination, transparent and accountability. Umeelewa? Kwa hiyo utawala Simba hivi vitu vinne vipo. Good coordination, ndio maana umeona timu sasa hivi imecoordinate. Kwa sababu good coordination ndio inapelekea slogan yetu ya Simba nguvu, nguvu moja. Sasa slogan hii Simba ukiona inatumika, hatoki mtu.
Ubaya bora unaenda kucheza kule.
Bwana we. Sasa wewe yule SS Fraction amekufa nyumbani kwake. Huyu Constantine chupu chupu. National Rally anapata draw na Simba. Yaani Simba ishatengeneza standard ya kucheza viwanja cha aina yoyote, iwe away iwe home. Kwa sababu tuna viongozi bora ambao wanaweza kuweka good plan ya mechi husika. Kwa hiyo mechi husika plan yake ni lazima tufuzu kupitia Angola, na tutafuzu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Watani zenu wanawaambia safari yenu ndio imeishia hapa. Wao wanakwenda tu ya robo finali. Kwa maana kwamba wanakwenda kushinda mechi nne, mechi mbili mfululizo, wanaingia robo finali kirahisi kabisa.
Hivi kwa mfano ada ni milioni 1. Wewe una 200,000, mimi nina 800,000. Mtoto wa nani ataanza kwenda shule?
Mwenye 800,000.
Sasa wewe mtoto wewe mwenye 200,000 ndio unatamba, yaani mimi mwenye 800,000 Tumeambiwa tukaongezea ada, wewe unanitambia mimi wewe. Mimi ndo mtoto wangu ataanza kuingia shule, sio una akili wewe. Mimi nikirudi hata KTV tunauza na napeleka mwanangu shule.
200,000 ndo ambazo anaingia nayo.
Wewe ukatafuta 800,000 unaipata wapi? Ndio sasa na jamaa akili zao haziko sawa. Washakuwa fluctuated. Washakuwa vichwa vyao vishakuwa exhausted. Wewe una pointi 4, mwenzio ana 9, unamwambia mwenye 9 aende, unaenda wewe. Kweli akili iko sawa? Yaani kuna mwenzio ana pointi 8, wewe una 4. Yaani mwenye pointi 8 abaki uende wewe. Hivi akili, hata kama utapata sare, utakuwa na pointi 5, mwenzio ana 8. Anakuja anapaki basi tu hapa, na Mwarabu kwa kupaki basi ni hatari. Yaani hao wanazungumza kinyume. Unajua sisi ni materialist team. Kwa sababu what I know, there are two types of a team. Materialist team na idealist team. Idealist team of the team which sawa prove by what? By face. Yaani kila kitu wanataka kuprove kwa kutumia imani. Lakini sisi ni material team, materialist team. Materialist team ni practical orientation team. Yaani ni timu ambayo ina prove kwa vitendo, by action. Kwa ndo sisi. Kwa hiyo wanaongea, wameongea kwenye ligi huko. Oh, ukiona Simba anaongoza sijui nini. Si hatupo. Timu ya mbovu ndo kwanza inajiungaunga, haijajipata. Simba anaongoza ligi. Yaani sisi tuna prove kwa vitendo, tunachapa. Hao watu waliomfunga wote tumewafunga. Azam kamfunganga moja, sisi tumemtia chuma 2-0. Zanzibar. Tabora tumemtia chuma 3-0, yeye kaja akamtia 3-1. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna prove kwa vitendo. Yaani what we do by action. Kwa hiyo wao waache waongee. Ndio maana kuna kanyimbo ketu kale tunapenda sana kukaimba, Tundamani anakaimba kale. Tulizani wana kumbe wasichana. Kwenye vikao vyao wanaongea sana, kwenye mic wanaongea sana. Lakini chini kuna moto, watu wanakanyaga. Sisi tunakanyaga. Sasa waache waongee, sisi tuna kazi yetu kukanyaga. Sisi tunakanyaga, atakaye kuja mbele sisi tunakanyaga.
Ibenge alishawahi kufungwa na Young Africans.
Hajawahi kufungwa na Yanga Ibenge.
Unampa asilimia nyingi sana Ibenge.
Na nakwambiaje ile mechi inakuwa ngumu kwa sababu ya maneno yao. Yanga walitakiwa wakae kimya, huyu msemaji wao alitakiwa asiongee lolote. Yaani wangekaa kimya. Yaani wangekuwa wananyata kama vile Simba anavyomnyatia swala au nyati. Umeelewa? Yaani kila kitu kinatakiwa kionekane on the pitch, but not on mouth. Unaongea sana, ukiongea sana tu tayari unampa tension huyu. Mara oh Ibenge ndugu yetu, mara sijui nini, sijui kitu gani, Ibenge anaijua sana Tanzania. Kwa ile inampa tension Ibenge. Kwanza inaweza ikamharibia kazi kwa mabosi zake, kwa sababu inaonekana kuna maneno romance za ajabu ajabu. Umeelewa? Lakini wangekaa kimya, wangeenda wao kimya kimya wanamnyatia Ibenge, wangeweza kufanikiwa. Lakini kutokana na tension waliompa, majigambo yanayoendelea kwenye mitandao, Ibenge hawezi kukubali kufungwa, kwa sababu kwanza akifungwa itamharibia kazi kwa mabosi wake, itaonekana kumbe wewe kwa sababu Tanzania unaingia mara kwa mara ndio maana umewaachia Watanzania. Umeelewa? Hata kafu kesho jicho lote liko wapi? Kwa sababu ya maneno yao. Jicho liko wapi? Liko Mauritania. Viongozi wote wa kafu wanamwangalia Ibenge atafanya nini. Na Ibenge hawezi kuharibu CV yake. Anataka kutengeneza CV afuzu robo finali bila kufungwa, kwa sababu ile timu yenyewe ina miaka takribani 10 haijawahi kucheza robo finali. Mpaka Ibenge amekuja, Ibenge naye ana miaka 3. Huu wa tatu ndo anaipeleka ile timu robo finali. Si umeelewa? Kwa hiyo Ibenge anataka kuweka historia. Hakuna kocha yoyote ambaye alishawahi kufuzu akiwa hajapoteza mechi. Ndio Ibenge anachotaka kuweka. Kama kocha wa Raja Casablanca ule msimu wetu yule alisuluhu mechi alimaliza na point 16. Na Ibenge anataka kuifikia ile rekodi. Kashasuluhu, piga Yanga, anaenda kupiga na TP Mazembe, anaikamata rekodi. Kwa anatakiwa afuzu kwa kishindo.
Kwa hiyo kuelekea katika michezo hii miwili, kwa maana ya kwamba Young Africans na Simba Sports Club, tukizungumza kitaifa zaidi GB 64, nani anapewa nafasi kubwa ya kwenda katika hatua inayofuata?
Simba anaenda robo finali, sisi tuna point 9, sisi tunahitaji sare tu. Na sare si kwetu kitu cha kawaida.
Nani ana njia ngumu?
Sisi tumeenda hivyo ni wale Bravo na wale El Hilal Tripoli. Yupi mgumu? Lakini Simba ameenda kupata sare Tripoli watu 53,000. Sio wao wana mashabiki 10. Watu 53,000 wako on the pitch. Wako nini? Wako uwanjani, on the stadium. Simba anaenda kupata sare ya bila bila. Hata wale klabu Constantine full house, lakini mwisho wa siku katufunga, lakini kwa shida mno. Umeelewa? Kwa hiyo Simba mimi naiona inaenda kupata sare. Na Angola lini Simba amepoteza mechi? Misimu 10. Simba lini ameenda Angola amepoteza game?
Na timu bora. Mashindano ya klabu bingwa ya Gospel ambaye ndo mpinzani wa Atletico di Rwanda. Lakini Simba anaenda kumfunga 3-1 pale pale nyumbani kwake. Goli la kwanza anafunga nani? Okra Magic. Kipindi hicho yuko kwenye uhai wake, hajafa kama sasa hivi alivyokufa. Chama yuko kwenye uhai wake, hajafa kama alivyokufa. Israeli Mwenda yuko kwenye uhai wake, hajafa kama alivyokufa. Chuma tatu. Simba anachukua matokeo ya pointi 3. Kocha Mgunda. Sasa hivi na Fadlu Davids na wenzio wale na benchi lake la ufundi lote. Simba akose pointi 3. Na Modeuji ndo mwenyekiti wa bodi.
Viongozi wako wote pale juu
Viongozi wote wako huko mpaka bosi.
wanawaangalia vijana.
Umeelewa? Na bosi kashaahidi hela nyingi, mkifuzu tu huko, mkishinda hiyo mechi na wajaza mahela. Kila mchezaji anarudi na begi la hela. Wewe unafikiri anaachwa?
GB 64 benki tena GB 64.
Begi la hela. Sasa wewe kama ukipewa milioni 10 sasa hivi haijai kwenye begi, au milioni 30 haijai kwenye begi. Bilioni 1 wamewekewa. Si bilioni 30 kila mchezaji, wachezaji 30 si milioni 900 100 benchi la ufundi. Milioni 30 haijai kwenye begi.
Unajua.
Hey. Kwa mimi sina wasiwasi, sisi tunafuzu kupitia Angola. Faidika na GB 64.
Nikushukuru sana GB 64.
Asante sana.